Habari ndugu zangu wapendwa, jina langu naitwa Dr. Omari kutoka Urambo, Tabora. Ni dokta mwenye kujua miti kuliko madokta wote, nadhani mnanielewa. Mimi ni yule yule dokta wenu, nawaletea mti mmoja, mashine ya kazi inaitwa mbono. Unaujua mbono wewe? Ni huwa hapa, mashine ya kazi. Yaani hii ni kiboko ya, yani kiboko ya miti. Huu ni mbono. Kuna haya maua yake, matunda. Msimu wa maua umepita, ila kuna haya matunda yake, nadhani unayaona. Hayo ni matunda yake. Kuna majani alafu kuna hii shina hili hapa, tawi, kiboko ya wachawi hilo. Kuna mizizi. Jamani, huu ni mbono ambao unatibu maradhi mengi sana, kuanzia kimwili mpaka kiroho, kimivuto na kadhalika. Huu mbono unauona hapa upo nyuma yangu. Jamani, kama nilivyoambia, mimi naitwa Dr. Omari kutoka Urambo, Tabora. Nataka niwape faida ya mbono. Kwanza kabisa tunaanza na matunda yake. Chukua hayo matunda yake pamoja na maua yake. Yaani kama utapata yale matunda mabichi bado hayajakauka, lazima utakuja kukutana na maua yake. Ukishachukua yale matunda basi yakaushe yakauke. Chukua na maua yake yakaushe yakauke. Tafuta na mafuta ya mzaituni, tumia kupaka kwa manuizi. Yaani ikifika asubuhi, sawa, wakati wa kwenda kwenye shughuli zako za aina yoyote, au kama hata kama huna kazi, basi amka asubuhi, paka mafuta yako mikononi. Kwanza paka mafuta yako mwili mzima, weka na mafuta yako mikononi kwenye viganja vyako viwili. Jua linapotokea, nyoosha mikono yako hivi, huku unuiza unachokihitaji, unachokitaka, mambo gani yafanyike kwenye mambo yako, kila kitu chako kifunguke, hakika kitafunguka. Huu ndio unaitwa mbono, kiboko ya miti. Huu mti ni mti ambao unatoa majibu kwa haraka sana. Vile vile kwa wale watu ambao wanasumbuliwa na uchawi kwenye mwili, chale za kichawi. Mtu kapigwa chale za kichawi, hafu hajui kama kapigwa chale za kichawi. Ni mtu ambaye kashapigwa muhuri wa kichawi. Huu mbono una uwezo wa kufuta hizo chale za kichawi. Utawezaje kufuta chale za kichawi? Chukua haya majani ya huu mbono, yatwange yalainike kama kisamfu, kisha yachemshe. Yachemshe yapate joto, yani yaive, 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 yaive vizuri, yani yaive vizuri. Basi tumia kuoga. Tumia kuoga, tumia kuoga asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Tumia kuoga mara tano, lakini zile mara tano zipishanishe, ziwe ndani ya mwezi mmoja, lakini uoge mara tano, lakini ndani ya mwezi mmoja. Basi wewe mwenyewe utajua jinsi ya kugawa siku zako ili uweze kwenda sawa. Yaani ndani ya mwezi mmoja basi uoge mara tano, lakini asubuhi na jioni, na maana hiyo ni siku moja, asubuhi na jioni nyingine hiyo ni siku moja. Oga mara tano ndani ya mwezi mmoja. Majibu yake utayapata kwa haraka sana, ila hakikisha kila unachokifanya unakifanya kwa manuizi. Tukirudi kwenye hili limti lake hili hapa, nadhani unaliona hili limti lake lina kazi kubwa sana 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 sana, lina kazi kubwa sana. Likate hilo limti, likate vipengele saba, sawa, likate vipengele saba. Ukishalikata vipengele saba, kama kuna mtu ambaye anakuwa ana tatizo la kufuatiliwa fuatiliwa na vimvuli bila kujua, au kufuatiliwa fuatiliwa na majini majini bila kujua, yaani kufuatiliwa na viumbe vyovyote vibaya bila kujua, basi vikate vile saba. Maana yake ukikata vile saba, umekata siku saba zako za wiki. Ukishazikata basi zianike juani vile vile vipingili vyake saba. Anza kukitwanga kimoja kimoja mpaka vile saba vinatimia, huku unanuiza maswala yako, mambo yako, majambo yako.
Sawa. Ukishavikausha vizuri kabisa, viwe uwe na viweka kwenye maji, weka kwenye sufuria lako jipya au chungu kipya, chemsha, basi uwe unatumia kuoga ndani ya siku 7 mfululizo kwa manuizi unayoyahitaji, kwa manuizi ambayo unayoyahitaji ndani ya siku 7. Ina maana kwa siku unaoga mara moja, na mida ya kuoga, masaa mazuri ya kuoga, oga saa 6 usiku. Yaani siku ikishageuka basi ndio inatakiwa uoge, na usiogee chooni, ogea sehemu ambayo sio ya choo, sio chafu. Oga sehemu safi ambayo sio ya choo, sio ya bafu, yani sehemu yoyote ambayo unajua kwamba hii ni sehemu ni safi ambayo unaweza mimi kuoga. Hapo utaondoa mabara yote yanayokuzunguka katika maisha yako. Vile vile huu mti ukiufanyia mixer, yani maana yake ukachukua majani, ukachukua magome, ukachukua na mizizi, ni mvuto mmoja mkubwa sana, ni mvuto mmoja mkubwa sana. Na vile vile inatoa nuksi, yani hiyo ni mvuto na pia inatoa nuksi. Unatumia kuoga kwa masaa maalum na masaa ya kufungua vifungo vya kichawi, kufungua vifungo vya mwili, kufungua vifungo vya vifungo ambavyo vimetupiwa, kufungua vifungo vya majini mahaba. Huo ni mvuto mkubwa wa kufungua vifungo na kupandisha nyota, kila kitu. Maanake ukichukua majani, ukachukua magome, ukachukua na mizizi, unatwanga, unakuwa unaoga masaa yale ya kufungua vifungo. Kwa kila saa, kila siku kuna lisaa lake la kufungua vifungo, basi unatumia kuoga kwa kila siku. Na nyingine unatia kwenye mafuta. Mafuta ya kutumia ni mafuta ya mzaituni au mafuta ya alizeti original, sio yale mafuta ya alizeti fake, mafuta ya alizeti original. Kama una uwezo kuyakamua mafuta ya alizeti, basi unaweza kuyakamua yale mafuta ya alizeti, ni kwa sababu ya mvuto. Unaweza kuweka kwenye mafuta ya mzaituni. Ukikosa mafuta ya mzaituni, pia vile unaweza kuweka kwenye mafuta ya alizeti ukatumia kuwa unajipaka ukitoka kuoga ile dawa yako ya kujifungua vifungo na kujipandisha nyota yako. Mimi ni Dr. Omari kutoka Urambo, Tabora. Usisahau kusubscribe account yangu, kulike na kucomment, kunifollow TikTok, kunipigia namba zangu ukiwa ndani ya nchi, ukiwa nje ya nchi, bonyeza alama jumlisha 255 68 45 41 887 au piga simu, bonyeza alama ya jumlisha 255 750 950 609. Asanteni sana, karibuni nyote, nawapenda. Mimi ndo yule mtaalamu wa mitishamba niliyobobea kwenye miti. Miti inatengeneza jini, miti inatengeneza utajiri, miti inabomoa, miti inajenga. Asanteni sana, karibuni nyote.